Tumekuwa tukiandika habari wakinitafuta kwa ajili ya habari za afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu zangu, niseme tunazungumzia afya ya uzazi. Amezungumza kaka yangu Kenneth Simbea, amezungumza Neville Meena na wote. Tunazungumzia moyo au roho ya nchi. Kama hakuna reproduction, hakuna Tanzania, hakuna wananchi. Kwa hiyo tunazungumzia uwepo, existence ya binadamu tunapozungumzia sexual reproductive health rights and services. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini nakubaliana na nyie ni cross cutting. It's not about the health sector. Ni multi-sectoral, linamgusa kila mtu. Tunapozungumzia hata masuala tu kwamba haya watu wazae, lakini kuna dini zinatuambia jinsi ya kuunganishana kati ya mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo sio kazi ya Wizara ya Afya, sio jambo la afya, ni suala jingine labda la katiba na sheria, kwamba how do we make hii institution inaitwa ndoa, au labda how do we regulate watu kuzaliwa bila ndoa. Kwa hilo ni jambo ambalo lipo. Lakini la pili, tunazungumzia masuala ya ustawi wa wanawake na watoto, tunazungumzia masuala ya elimu, kwa sababu World Bank ametoa taarifa jinsi mtoto wa kike anavyokaa zaidi shuleni ndivyo pia anapunguza madhara ya kupata mimba za utotoni. Lakini ndivyo pia tumeona kwenye takwimu hali ya afya ya watoto kwa kiasi fulani inategemea kiwango cha
Na kuwezesha ustadi wa watendaji wa vyombo vya habari katika kukuza matokeo ya haki za afya ya uzazi nchini Tanzania. Pamoja na hayo, utafiti huo ulilenga kutoa data za msingi zinazohitajika kwa mradi wetu wa majaribio usemao uchechemuzi kupitia vyombo vya habari kwa uelewa wa wanawake na wasichana wa mijini na vijijini kuhusu haki ya afya ya uzazi nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri, katika utafiti huu TAMWA tulikusanya maoni, maelezo na kuchambua na kufanya mahojiano kwa wanahabari wapatao 160, watafiti wapatao 7 na vyombo vya habari 20 kwa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mapitio ya maandiko mbalimbali yaliyoandikwa kuhusiana na mada zinazofanana na masuala ya haki za uzazi.